Ukame unaoshuhudiwa sasa katika robo tatu ya nchi ni mojawapo ya athari za mabadiliko ya hali ya anga. Mhadhiri katika idara ya sayansi ya dunia na hali ya anga katika chuo kikuu cha Nairobi, Profesa Gilbert Ouma amesema utafiti kuhusu mabadiliko ya mifumo ya hali ya anga unaashiria kiwango cha mvua ambacho kilikuwa kikidumu kwa msimu mzima sasa kinaandamana na ngurumo za radi na kudumu kwa kati ya siku 2 au 3 pekee. Sasa baadhi ya viongozi kutoka maeneo kame wanataka serikali kutangaza ukame kuwa janga la kitaifa.
Zaidi ya Wakenya milioni 4.1 wameachwa bila chakula kutokana na ukame ambao umekithiri. Ukame huu umeangamiza maelfu ya mifugo na kuacha wengi katika hatari ya kukumbwa na baa la njaa. Hali hii ngumu imechochea migogoro ya kimipaka katika kaunti za Kitui na Garissa. Lakini tulifikaje hapa?
Does not occur just once. For the community, when they see that scarcity, then they start thinking there's drought. But you can see the reduction in rainfall way, way before.
Profesa Gilbert Ouma wa Chuo Kikuu cha Nairobi anasema kupungua kwa rasilimali za kifamilia miongoni mwa watu walioathirika zaidi katika jamii kunaweza kusababisha mzozo mkubwa wa kibinadamu.
Our people are feeling droughts more now because it's not happening just once. It's a successive happening. If you take the example of southeastern Ukambani area, this is the fifth failure of the season. So we have successive failures of seasons, and therefore there is no respite.
Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Marsabit wanahimiza serikali kuharakisha utekelezaji wa hatua za kupunguza athari za ukame katika kanda ya kaskazini ili kukabiliana na vifo vya watu na mifugo kutokana na ukame wa muda mrefu.
The most important thing is, yes, the drought is there, the suffering is there, and how do we alleviate this suffering of the people?
In one of the centers in North Horr, a place called Ileret, early this year we lost 12 children in one center due to malnutrition.